Ni hitimisho la michuano ya Wailes Super Cup Sekondari 2026 na hapa ni katika uwanja wa CCM wilaya ya Mbinga.
Naomba inua kikombe na hesabu moja, mbili, tatu.
Hawa ni Mbinga Sekondari ambao ndio mabingwa wa kwanza na wa kihistoria wa michuano ya Wailes Super Cup Sekondari 2026, na hapa ni baada ya kuichapa timu ya Makita Sekondari goli 1-0.
Naomba inua kikombe na hesabu moja, mbili, tatu.
Mbinga Day oye! Fainali safi! Mgeni wetu rasmi oye! Tupige makofi mgeni wetu rasmi, mkuu wa wilaya ya Mbinga, tupige makofi. Waheshimiwa wageni waalikwa, viongozi mbalimbali, wadau wa michezo, wakuu wa shule, walimu, wanafunzi, waandishi wa habari na mashabiki wote tuliohudhuria hapa. Kwa niaba ya Wailes napenda kutoa salamu za dhati na shukurani na pongezi kwenu nyote kwa kujumuika nasi katika siku hii muhimu ya kuhitimisha mashindano ya mpira wa miguu kwa maana ya Wailes Super Cup kwa shule za sekondari ndani ya halmashauri ya Mbinga mji. Mashindano haya yalianza rasmi tarehe 20 mwezi wa pili 2026 yakishirikisha timu nane kutoka shule mbalimbali ndani ya halmashauri yetu. Kwa kipindi chote cha mashindano tumeshuhudia ushindani mkubwa, nidhamu ya hali ya juu pamoja na vipaji vikubwa vya vijana wetu ambavyo vimeonekana wazi kuwa Mbinga ina hazina kubwa ya vipaji. Kwa heshima na taadhima kubwa, nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Karibu sana mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Mbinga, karibu sana. Tunashukuru kwa kukubali wito wetu na kuja kushiriki nasi katika kufunga mashindano haya. Tunafahamu na majukumu mengi, lakini katika kuwatumikia wananchi wa wilaya yetu ya Mbinga umeona ni vyema kujumuika nasi katika fainali hii ya siku ya leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuijenga Tanzania yenye umoja, amani na maendeleo. Sisi kama Wailes kwa pamoja na uongozi wetu tuliona ni vyema tukaanzisha mashindano haya ya michezo ili yawe sehemu ya kuchochea maendeleo ya vijana na jamii kwa jumla. Mashindano haya yaliongozwa na kauli mbiu isemayo Tanzania yetu, amani yetu, kuwa mzalendo, dumisha amani. Kupitia kauli mbiu hii tulilenga kuwajenga vijana wetu kuwa wazalendo wa taifa lao, wanaolinda amani, wanaothamini umoja na wanaotumia vipaji vyao kujenga maisha yao na taifa kwa ujumla. Malengo ya mashindano haya yalikuwa kama yafuatavyo. Kwanza, kuhamasisha umoja na mshikamano miongoni mwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kuinua na kukuza vipaji vya michezo kwa vijana ndani ya wilaya yetu ya Mbinga, kuimarisha afya za vijana kupitia ushiriki katika michezo, kuhamasisha taaluma kupitia michezo, kwani michezo na elimu vinaenda pamoja, kushirikisha jamii katika utunzaji wa mazingira, kukuza upendo, mshikamano na amani katika jamii zetu, kuhamasisha vijana kuwa mabalozi wa amani na kujiepusha na matumizi mabaya ya dawa za kulevya pamoja na vitendo visivyofaa katika jamii. Lakini pia tunamuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake kubwa katika upandaji wa miti kama kulinda mazingira yetu, kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi na kuacha urithi mzuri kwa vizazi vijavyo. Ndugu Mheshimiwa rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Mbinga, hapa sisi wakati tunazindua mashindano yetu tuliendeleza kampeni yetu ya utunzaji miti, na kabla ya kuzindua mashindano yetu tulienda kushuhudia shughuli yetu ya upandaji miti shule ya sekondari Mbinga A. Kwa mgeni wetu ambaye tulimwalika siku hiyo aliweza kushiriki katika zoezi hili. Zoezi letu la upandaji miti ni endelevu, tutaendelea kupambana na mazingira. Lazima tuhakikishe kuwa tunaacha urithi mzuri kwa vizazi vijavyo.